Mara ngapi na ukataza kwenda kwa watu?
Ni kosa kubwa sana mmefanya. Yaani ilibaki kidogo nyote mpoteze maisha. Ni kwa nini mmekiuka masharti?
Kalima! Kalima uko wapi? Kalima!
Ewe mlinzi kwenye sanduku lenye roho dhaifu, na kuamuru ondoka. Mama, najua unanipenda mwanao.
Ndiyo, nakupenda mwanangu, nakupambania urudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mama, vita iliyopo ni kubwa mno, lakini Kitema atawaponza. Kuna balaa kubwa inakuja.
Shemeji, vipi? Umeona nini? Tuondoke.
Mume wangu yuko wapi?
Shemeji, hata nimeshapotezana naye, hata sijui yuko wapi. Tuondoke. Simama tuondoke. John.
Umetoa wapi wewe ulimi wa kuchimba mtu na kujua yaliyomo ndani mwake? Unasubutu kumwambia mke wangu atoroke? Unataka nikuoe wewe? Au dhamira yako ni ipi?
Nisamehe, sitarudia tena.
Nisamehe tu. Sasa hili ni onyo lenye herufi kubwa. Ukirudia tena, adhabu nitakayokupatia ni zaidi ya yule mdogo wako. Hautatoa damu sehemu za siri, bali utatoka damu sehemu ya haja kubwa na mdomoni. Halafu kingine, huyo mdogo wako wa shule si lolote si chochote, tumemchukua sisi.
Mmemchukua?
Ee Mungu, ee Mungu, ninusuru mja wako, ninusuru mja wako, ninusuru. Tazama ninavyoteseka, tazama ninavyoteseka, tazama, siwezi kutembea tena, siwezi kutembea tena, siwezi kutembea. Maskini, maskini, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu, nisaidie.
Unaona ulichokitaka eh? Ulikuja nyumbani kwangu ukiwa na shoka na ukashindwa. Ulifika hadi makaburini. Una siku chache sana ya kuipata pumzi ya Mungu.
Lakini Bi Mgema, nimejifunza.
Pshh. Mimi ni hatari sana.
Ni kosa kubwa sana mmefanya. Yaani ilibaki kidogo nyote mpoteze maisha. Ni kwa nini mmekiuka masharti?
Kitema, tambua mpaka sasa mume wangu Kalima nimeshampoteza. Yaani tumebahatika kutoka watu wawili tu, ni mimi na Soloko. Yaani sielewi mume wangu mpaka sasa yuko wapi.
Ni kwa sababu ya ujinga mlioufanya. Nimewapa mpaka kinga, nimewapa mkuki wa kuwalinda huko mwendako, lakini bado mmekiuka masharti.
Ni kweli tumekosea. Baada ya kujikwaa na kupiga kelele kidogo tu, tusamee.
Kidogo? Unasema kidogo na wakati umehatarisha maisha ya wenzako. Ufalme wa kuzimu umeandaa adhabu kali sana kwa mke wa Soloko.
Kivipi tena?
Mwanao Nasara ni chuma kizito sana, hata ikipata moto hakiwezi kuwa baridi kwa haraka.
Unataka kusemaje?
Mwanao sasa hivi ni binti anayetegemewa katika ufalme wa kuzimu. Mwanao ni binti mwenye nafsi katili sana, na mwanao ndo anayetoa nafsi za wanakijiji. Kama vita ndo kwanza inaanza, na ujio wangu mimi kumeamsha mpaka waliokuwa wamelala, wasiotambua nini kinaendelea hapa duniani. Tujiandae kwa vita.
Shemeji, niambie basi kuna nini?
Shemeji, nilijua tu. Yaani mimi nina machale sana. Ona sasa, tulikuwa tunaenda kupoteza maisha kabisa.
Shemeji, usiongee kwa jazba, ongea taratibu.
Taratibu naitoa wapi shemeji? Isitoshe, hata Kalima tumepotezana naye. Sijui hata kama atakuwa hai. Yaani kama naota, yule nyoka alikuwa ni mkubwa balaa. Isitoshe, sitaki tena kujihusisha na jambo lolote kuanzia sasa. Mwambie hata mdogo wako. Nimemaliza.
Yaani hapa nipiga ua. Ngoja hata mwanamke nioe. Fika mwenyewe hii.
Yaani tokea mke wangu amekufa nimekuwa mpweke kweli yani. Jumba lenyewe kubwa hili nakaa mwenyewe huko porini.
Siwezi. Maisha magumu kweli yani kama mwenyewe hivi. Ah. Maisha na kuku. Kuku wako wawili wawili, bata wanatembea wawili wawili. Hadi chawa wawili wawili. Mimi tena kama mwenyewe sio mwanamke. Yaani tokea mke wangu amekufa ati nikae mwenyewe hivyo hivyo. Ah, we. Hii hapa ngoja nifanye mpango hapa nikataka mwanamke nioe. Nitakaaje mwenyewe bwana? Wewe kuweza.
Hadi kunguru anishinda.
Chawa. Hapa ngoja nitafute mwanamke. Aje nisaidie majukumu. Sema cha mbele mwenyewe naye chenga. Nyumbani akatulia.
Yule mshenzi yule. Yaani nyumbani akae mara kametoka huku mara kameingilia huku yani da. Sijui. Yaani chenga kweli yani. Yaani yule hatulii nyumbani yule mtoto sio shida gani bwana? Ila hapa ngoja nitoke. Sasa mwanamke bwana, sasa kama mwenyewe bwana.
Mwenyekiti Batala.
Mwenyekiti.
Mbona kama manda unanenda lakini na mimi.
Kakako Mongesha wangei alafu anaongea mwenyewe.
Kaka limemwingia jini la kihehe hilo. Anataka kwenda kujinyonga yule. Jini la kihehe tayari limemwingia, yani pale amebeba kamba na nani na stuli.
Anajiongea kuti lake.
Kamba na stuli haujamuona bwana?
Nawe.
Tumfuatilie. Asije akajinyonga. Kaka yangu mimi. Taratibu sasa unaenda na minywele mirefu huyu asije akakuona bwana.
Tugende, tugende, tugende Nyakageni kuvoma mazi. Tugende, tugende, tugende Mungonya kuvoma mazi. Tugende, tugende. Karibu rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi.
Unasubutu kutoa siri zetu za ufalme wa kuzimu? Kumbuka, afanyie mzaha na watu humlazimu awe na saburi.
Haipaswi kumcheka sungura miguu yake minene, na tembo yuko hapo. Na msijivunia uwezo mlionao, lakini mimi nina uwezo wa kubadilisha kufuli mliofungia sanduku lenye roho za wafu wa kuzimu.
Inaonekana umekuja na meno ya juu sana. Sasa jogoo kasema usiku umekucha, anikanyagae kakusudia.
Gema. Samahani kuja nyumbani kwako. Ah, samahani nimekuja kwako, kuna mambo nataka tuongee.
Unataka kunitongoza? Mimi Mgema, mjane nilofiwa na mume wangu ambaye nilomtoa kafara katika ufalme wetu wa kuzimu.
Kufa tena? Ah! Akufa hapana.
Kama unataka kutoka kwenye upofu umejidanganya. Na ukitaka mimi niwe mkeo, ukubali nikutoe sadaka.
Hapana mama, yameisha. Jisalimisha. Ah, hapana, hapana. Basi basi Bi Mgema. Hey, ni upofu tena? Kufa? Ha, hawi. Basi.
Na nyie mnasikiliza mazungumzo yetu.
Basi.
Kuna kitu mlichonitafuta.
Manda wewe! Manda!
Basi, basi, basi.
Eneza, mume wangu alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Hakika ningemsikiliza na kufuata misingi aliyokuwa ananielekeza, mume wangu asingeuawa, ila amekufa kwa sababu yangu.
Binadamu tunapenda sana kutendeana ubaya. Tunasahau kabisa kwamba hatujajiumba sisi, yupo aliyetuumba.
Ni kweli kabisa. Hata hivyo, nina jambo zito sana nataka nikueleze.
Jambo gani hilo? We vipi, mbona sikuelewi? Niambie basi, jambo gani? Niambie basi kitu gani?
Kwa heri.
Nishawaona, ingieni.
Shikamoo.
Semeni kilichowaleta.
Ongea basi. Ongea haraka haraka hii.
Ongea wewe.
Unajua nani mama? Wewe ni mtu ambaye mstaarabu. Mtu una sababu nyingi. Au unasemaje? Hii tukaona kwa sababu mama yetu ni mtaratibu. Na tunakuletea zawadi. Yaani unajua wewe ni mtu mzuri sana. Yaani unapaa vijana na nini? Tumeamua tukuletee zawadi. Au unasemaje?
Papai yu.
Yaani tunakupenda. Yaani umeona zawadi?
Asanteni kwa zawadi.
Kwa kisamvu hii. Yaani ukiunga kwenye kisamvu, yaani madafu kwa kisamvu sio mchezo.
Ni papayo. Papayo.
Ili mama papai.
Papai.
Asanteni kwa zawadi.
Pia mama, kama tunakuomba kama utahitaji watu wa kulimia mashamba, si tu tunalima heka 10 kwa siku hii.
Tunaweza.
Watu wa kulima ninao wengi mno, ila hamtowaona kwa macho. Nataka niwasajili na nyinyi ili msionekane kwa macho.
Mama sikiliza. Huyu Manda huyu ndio alitaka umsajili. Mimi nilikuwa nimekuletea tuzo zawadi. Ndio nini ulisema?
Waya,
Ndio ulisema utakuja.
Nataka maji nikawaletee. Subiri nikawaletee.
Manda ndio ulikuwa unataka maji. Sio kweli.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Inaonekana kuna jambo unataka kuniambia. Ongea tu. Niambie. Niambie.
Mume wangu, nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani ili nikasubiri mpaka nitapojifungua ndo nirudi.
Unaomba ruhusa uende nyumbani? Wewe umeshakuwa mke wangu. Hata kujifungulia kwako utajifungulia hapa hapa nyumbani. Na kisha ndio uende kwenu ukiwa na mtoto. Alafu kuwa makini na marafiki zako. Utawaponza na watakuponza pia.
Kama unapenda maisha yako, kaa mbali na Kitema. Mimi naongea mara moja tu, kinachofuata ni kitendo. Nadhani umenielewa.
Bimgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu, ushauri wangu kwako, yule mtoto atakusumbua sana, ni bora tumuue. Si unatambua kwamba alikwambia kae mbali na babake na mamake? Bora tumuue ili asikusumbue. Ushauri wako ni mzuri sana, ngoja niufanyie kazi.
Akania, pole sana kufiwa na mume wako. Alikuwa mtu muhimu sana. Yeye ndio alifanya akaniponya macho yangu. Ndio. Yeye ndio sababu ya mimi kupona macho yangu. Pia nasikia Kitema amerudi. Kule kama tukua hatari sana kwetu.
Hapana, kurudi kwa Kitema wala hakuna ubaya, isipokuwa kurudi kwake ni sana kuchezesha rubu za simba.
Akania, umekaidi kunywa damu ambaye ni ishara ya kiapo, si ndio? Batala, umechoka kuishi?
Hapana, hapana. Hapana.
Sasa subiri nikuonyeshe jeuri yako.
Jamani, niko wapi tena huku?
Subiri kwanza, subiri, unaenda wapi?
Jamani, niko wapi tena huku?
Subiri kwanza, subiri, unaenda wapi? Subiri kwanza.
Hebu nipishe kwanza bwana wewe.
Subiri. Kwa hiyo haya ndio matokeo ya kumtongoza Bi Mgema.
Ah, kuhusu.
Nyusi mimi.
Nitakata kofi.
Hivi una jinsia ya kiume kweli?
Sogea wewe, sogea.
Hivi una jinsia ya kiume kweli? Ai! Hivi kaka, bado una jinsia ya kiume kweli?
Toka! Ni mara ngapi na ukataza kwenda kwa watu? Jana tumekataza, leo tena umenyanyua mguu ukwenda mbele za watu. Sikia, si ndio? Subiri. Usikie, si ndio? Usikie. Mara ngapi? Mara ngapi nakukataza? Mara ngapi nakukataza? Usiende kwa watu. Usikie, si ndio? Kiburi, si ndio? Sasa sikiliza. Sikiliza. Nakuonya. Hii ni mara ya mwisho. Ukinyanyua tena mguu wako kwenda kwa watu na kutafuna ukiwa mzima mzima. Mbichi mbichi. Pumbavu wewe.
Mwache.
Sitaki.
We ni mtoto mdogo sana kwetu, huwezi kushindana na sisi.
Sasa ngoja niwaonyeshe kama mimi roho yangu chafu, roho yangu katili,